Kanisa la Abundant Life Ministry jijini Dar es Salaam. Vijana siku hizi wanamuita the General Apostle 5G, wanamuita Humble Daddy. Yako mambo mengi sana ambaye amekuwa akiyafanya na iko miujiza mikubwa ambayo imekuwa ikitokea. Wengi wao wamekuwa wakishindwa kutofautisha kati ya mwili wake na kile alichokibeba, lakini kupitia kipindi cha Linda Moyo yeye ndio atatoa tafsiri yote, kwa sababu ndiye naweza kusema ni muasisi na amepewa dhamana ya kuweza kukifungua kipindi hiki. Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana. Mungu awabariki kwa kuwepo hapa leo.
Amina sana. Labda kwa faida ya mtazamaji angependa kufahamu majina yako.
Majina yangu naitwa Apostle Amashiah General.
Ndio.
Ni mwanzilishi na mwasisi wa kanisa la Abundant Life Ministry International.
Labda kabla hatujaelekea kwenye Linda Moyo, kwenye main content, ninataka unipe siri ya huduma yako kuwa na muda mchache na huduma yako na kuwa na waumini wengi. Tupe siri ya nyuma ya huduma yako, kuna nini kinachoendelea?
Nadhani umekwisha kueleza, sijui kama ulieleza kupitia mafunuo au I don't know kama unanifahamu. Nadhani ni unyenyekevu tu ambao Mungu amenipa kulingana na karama ambayo Mungu ameiachilia ndani yangu, kwa namna ambayo ingekuwa ya kibinadamu, kama ningeamua kuwa vile ambavyo wengine wanatamani kuwa, nadhani ningekuwa labda mahali fulani, lakini isingenipa hiyo status ya kuitwa a humble apostle.
Na kwa faida tu ya mtazamaji, nimetaka nikurudishe nyuma kidogo kwa kabla tujaingia kwenye content yetu kubwa ya Linda Moyo, kwa ajili tu ya kutaka kumfahamu. Labda kuna mwingine angeweza kusema labda tunafahamiana au kwa sababu ya ukaribu tuliokuwa nao. Mimi nilikuwa nataka tu niwajaribu kuwafahamisha background historia yako. Kuna kitu ambacho kimekuwa kinaendelea sasa hivi, hususan kwa watumishi wa Mungu. Nazungumzia kwa watumishi wa Mungu wenye umri wako. Kuna skendo ambazo zimekuwa zikizungumzwa na kwako, kitu ambacho umekuwa ukinishangaza zaidi, yani umekuwa ni mtu ambaye una moyo wa nataka unipe siri, na hii hapa itasaidia pia kwa motivate hususan vijana wenye huduma kama yako. Ni kitu gani ambacho umeweza kukihendo mpaka hapo ulipo, kwa sababu changamoto ni nyingi kwa huduma uliokuwa nayo na kwa tafsiri ya umri uliokuwa nao?
In fact, changamoto haikimbiwi, changamoto inakabiliwa. Kwa lolote linalokuja kwenye maisha yako kama changamoto, hutaki kulikimbia, zaidi ya kulikabili. Kwa hiyo umri wangu usiwe sababu ya kushindwa kuwasaidia watu. As long as I know kwamba kile kinachosemwa si kile ambacho mimi ninakifanya, kisiwe sababu ya mimi kushindwa kumtumikia Mungu kwa namna ambayo nimeitwa. What I believe ni kwamba Mungu ameniamini kama Yeremia. Yeremia 1 mstari wa kwanza inasema, kabla ya kukuumba nalikujua, nikakufanya kuwa nabii wa mataifa.
Yes.
Kwa hiyo Yeremia tangu akiwa mdogo kabisa Mungu alishamfanya kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo leo Mungu na mtu akinishangaa kwa umri huu kuwa nabii au mtume, labda nitumie tu lugha ngumu, ni ushamba. Kwa sababu Biblia inasema, in the last days I will pour my spirit on all people, your sons and daughters shall prophesy.
Ndio.
Manake Mungu ataimimina roho kwa vijana na mabinti watatabiri. Kwa hiyo si jambo la ajabu mimi kuwa mtumishi wa Mungu na watu wengi wakawa nyuma yangu wakiamini kile nilichokibeba.
Yes.
Itoshe tu kusema kwamba kama Mungu ananitumia, hilo ndilo la maana sana kuliko hizo skendo ambazo zinasikika.
Wow.
Mimi namshukuru Mungu tu.
Mtazamaji, ninafikiri kwa utangulizi huo umeweza kuyapata na umeweza kujua nini kinaenda kuongelewa kwa siku ya leo kupitia kipindi bora cha Linda Moyo. Mimi sina mengi. Sasa namkaribisha mwalimu aweze kukufafanulia zaidi Linda Moyo ni nini na nini content ya leo. Karibu sana.
Nashukuru. Na this is a very big content, na sijui kwa nini mimi nimekuwa ni mwanzilishi wa hii content kubwa. Nadhani labda wangeenda kuelezea watu wakubwa alafu mimi nikapita huko. Lakini all in all naamini kwa kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu, nadhani Nitaizungumzia hii. Kwanza, unapozungumzia moyo unazungumzia uhai wa mtu. Unazungumzia maisha halisi ya mtu, unazungumzia uzima wa mtu. Kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23, Biblia inasema linda sana. Kuna mahali Biblia imesema tu linda, kuna mahali Biblia imesema tu acha, lakini unapoona kwenye mstari wowote wa Biblia inasema sana, manake very careful, yani fanya kwa uzaidi.
Oh, yes.
Biblia inaposema linda sana moyo wako kuliko vyote ilindavyo, manake inamaanisha moyo ni kitu very important, ni kitu muhimu.
Yes.
Nadhani bila moyo hakuna uhai.
Ni engine ya
Labda tuanzie hapo. Moyo ni injini. Manake kwenye gari tungesema kwenye gari bila injini gari haliwezi kuwaka.
Yes.
Na kwa mwanadamu bila moyo, mwanadamu si mwanadamu. Kwenye kitabu cha Mwanzo Biblia inasema Mungu akamuumba mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi. Akachukua udongo akamuumba mwanadamu, akapulizia pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa lugha nyingine, moyo ni Mungu halisi.
Oh, hallelujah.
Kwa hiyo unapotoa moyo, maana yake umemtoa Mungu. Kwa lugha hii, kwa kitabu hiki cha Mithali, Biblia inaposema linda sana moyo, inachokimaanisha mlinde sana Mungu kuliko vyote unavyovilinda.
Oh.
Maana hapo mwisho chini nasema B, ndipo zitokapo chemichemi za uzima. My dear, bila Mungu hakuna uzima. Kwa maana yake moyo ni Mungu. Moyo ni Mungu. Na unataka nikueleze kwa nini nasema moyo ni Mungu?
Ndio.
Amri aliyotuachia Yesu ni moja tu. Kuna amri nyingi kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati na Kutoka. Musa alishuka na amri akasema, hizi ndizo amri kuanzia ya kwanza, waheshimu baba na mama yako na vitu vingine na hizo amri zingine. Lakini wanafunzi walipomuuliza Yesu, akawaambia, je, twaweza kuzifata sheria za Musa?
Yeah.
Yesu akawaambia, amri kuu ninayoachieni ni hii, pendaneni. Kwa sababu Mungu ni nini? Mungu ni upendo. Kwa lugha nyingine, God is love.
Oh.
No love, no God. Kwa hiyo kama Mungu ni upendo, ndio maana kwenye namna nyingine mtu akisema anakupenda lazima chole lile kopa.
Kopa, yes.
Maanake kopa linamaanisha Mungu halisi.
Yes.
If you want to know God more, you need to love God. Vile ambavyo utampenda Mungu ndivyo Mungu atakapojiachilia kwako. Kwa hiyo mimi naamini katika kitu ambacho mwanadamu anahitaji kukilinda ni moyo. Na moyo ndicho kitu pekee ambacho kinaweza kubeba maumivu kuliko vitu vingine vyote. Wanadamu wengi kwenye maisha haya tuliyopo, maumivu mengi yamebebwa na moyo. Mtu akiumizwa kwenye mahusiano, kinachobeba maumivu ni moyo. Akiumizwa kwenye huduma, kinachobeba maumivu ni moyo. Akiumizwa kwenye kazi, kinachobeba maumivu ni moyo. Akiumizwa kwenye chochote, kinachobeba maumivu ni moyo. Sasa kama mioyo yetu isipoponywa, manake hii content mlioileta imebeba umuhimu mkubwa sana kwa mwanadamu, kwa sababu no blessings without a good heart. Hakuna baraka bila moyo mzuri. Kwa hiyo wanadamu, ili tubarikiwe, ili tupokee miujiza, ili tupokee neema, ili tupokee badiliko, lazima tuilinde moyo. Hakuna kitu kilichobeba uthamani wa mwanadamu kama moyo. Kwa lugha nyingine, mwanadamu halisi ni moyo. Kwa hiyo ninachotamani kushauri jioni ya leo, nawezekana nikawa na maneno mengi sana ya kusema, lakini hakuna kitu kinaweza kikatusaidia zaidi ya kulinda mioyo yetu. Haijalishi moyo wako umebeba maumivu kiasi gani. Ndio maana hakuna kitu kinachoweza kusamehe zaidi ya moyo. Haijalishi mtu amekukosea kiasi gani. Jioni ya leo labda nijaribu tu kusema haya, msamehe mtu anapokukosea, kwa sababu Mungu ni msamaha. Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Kumtoa mtu ni upendo. Mungu alimtoa mtu wa pekee, alitoa kitu cha pekee, alitoa uthamani wa pekee, alitoa moyo wake.
Kwa hiyo Mungu anapotoa moyo kwa ajili ya mwanadamu, mwanadamu anatakiwa kutoa moyo kwa ajili ya Mungu. Toa moyo, na kabla hujautoa moyo jifunze.